Aha. Wanasiasa vijana wakongwe wajenge utamaduni wa kujitenga na mafisadi.
Eh, eh, mm. Watajitengaje?
Afu mbona hao mafisadi kujitenga?
Mafisadi wenyewe ni kina nani?
Wapo. Hiyo hatuwezi kuacha kusema wapo, lakini
Ah, wapo, ila ninachojaribu kusema kwamba wanasiasa wenyewe hao.
viongozi wasio na maadili, wanasiasa wasio na maadili, wanasiasa ambao wanataka kutumia hiyo nafasi ya uongozi, nafasi za siasa ambazo wako nazo kwa ajili ya kujinufaisha na sio kunufaisha umma, ni mafisadi tu kama mafisadi wengine. Lakini wanasiasa waache kujitenga. Jana tulikuwa tunazungumza na mchungaji Msigwa, Shadrack akamuuliza swali kuhusiana na uchawa.
Mm. Yeah.
Ndio.
Uchawa ndo huo sasa ambao manake ni lugha nyingine tu ya kwamba wajitenge, ndo machawa hawa ambao wanakuwa karibu na mafisadi. Ingawa sasa chawa anaweza kuwa karibu na fisadi na kiongozi mzuri pia vile vile, lakini akiwa karibu na kiongozi mzuri, naanza kumdoubt kiongozi mzuri kwa sababu chawa hakai mahali pasafi. Chawa anakaa sehemu pachafu. Kwa hiyo ukiona una chawa wewe una shida. Sawa? Wanajitenga vipi kama hawa ndo kidogo wanakuwa kidogo wanazama mfukoni, kutoa vitu pale. Na pesa ni mwanaharamu, wanasema. Pesa inamvutia kila mtu. Umeona bwana?
Wanasema pesa sabuni ya roho.
Ewa.
Lakini pia na tumeona watu wanakuwa machawa, anakuwa chawa, mimi nakuja na kupamba shedi ili niweze kupata chochote kitu.
Ambia mwenyekiti, ukikaa kwenye kiti pale unatuongoza unaupiga mwingi.
Kitu Unaupiga mwingi sana. Unajua bila wewe
Amka na shamba haipo, yani haipo.
haipo, tunakaa kinyonge sana, umepoa hivyo. Kwa hiyo kuna namna ambayo mwisho wa siku uchawa pia unaenda kuua siasa za Tanzania, kwa sababu vijana wa lika langu mimi au wengi tumejikita huko kwenye nisifie, nipate kitu fulani.
Uchawa.
Hatuko kwa ajili ya ule uzalendo wa kusema nitaibuka nifanye siasa kwa ajili ya kuitazama nchi, kwa ajili ya kutazama taifa, ila watu wanaibuka wanajiunga na siasa sasa hivi, nikamsifie kiongozi fulani ili kama ikitokea akapata nafasi au fursa sehemu fulani, basi anipenyeze, aniweke au anipe pesa.
Jamaa jana alisema wanapiga makelele.
Mm. Machawa wanapiga kelele.
Ndiyo, kwa hiyo kwa mwisho wa siku tunaondoa vijana wale ambao ilikuwa ni taifa la kesho, ambao wanaweza wakaja kuchallenge hawa watu ambao wako sasa hivi. Na unajaribu kufikiria, je, wakiondoka magiant hawa waliopo sasa hivi kwenye siasa na kwenye uongozi, tutabakia na viongozi wa aina gani?
Tutakuwa na taifa la machawa,
Acha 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 acha.
Taifa la aina gani?
la machawa.
Yaani wewe wafikirie viongozi kwenye lika langu mimi, tukija sasa kufika ule umri wa kushika hatamu kwenye uongozi, kwenye huo kwenye
Rika lenu ina shida.
Sasa Shadrack.
Ndio.
watu wasije wakajua sasa mimi ni 2000 nilivyosema lika letu.
Ndio. Okay.
Mwenyekiti, katika kikao chako hiki mimi nilikuwa napenda kuzungumza maswala kadhaa.
Karibu.
Mhariri anatuambia wanasiasa vijana wajitenge na mafisadi.
Na wakongwe pia.
Umenelewa? Hii ni ngumu sana kwa nchi yetu.
Ala.
Kama tukitaka wanasiasa vijana kujitenga na mafisadi, tunahitaji kutengeneza nafasi za ajira zenye maslahi sawa na hawa vijana.
Ndio.
Unajua, katika siku za karibuni vijana wengi wamekuwa wanakimbilia kwenye siasa, si kwa sababu wana passion za kuwa viongozi, bali ni kwa sababu wanatafuta ajira, wanatafuta ujira.
Kweli. Okay. Kipato.
Ndio maana hata kuzaliwa kwa huu uchawa kwa sehemu kubwa ni kwa sababu ya mtu anajua akishakuwa chawa anatengeneza kipato ambacho kinamwezesha yeye. Kwa hiyo
Na wanatengeneza kweli.
namna ya kwanza ya kuweza kuliwezesha hili ni kutengeneza nafasi za ajira kwa vijana. Na yani tusitengeneze tu nafasi za ajira, tutengeneze nafasi za ajira ambazo zina maslahi kwa vijana. Hicho ni kitu ambacho kwa sababu hawa mafisadi ambao tunawatemu, hawa ndio watu ambao wamechuma hela kwenye njia ambazo sio rasmi. Kwa hiyo wao kutumia hela hawaoni shida. Yani wakati wewe unahangaika kuitafuta hiyo labda tuseme $1, si wanasema Watanzania tunaishi sijui chini ya $2, sijui $1, I'm not sure kwenye hilo. Yaani wakati wewe unahangaika kuitafuta hiyo ili uweze kuhudumia familia yako, nikimaanisha mama, mtoto labda pengine na wife, unajua kwamba ukishaenda kumpetipeti bwana Kitang'ala, hii haoni shida kukuachia 200,000.
Okay.
Au haoni shida unajua kwa mfano sasa hivi kuna kitu kimoja ambacho ni mimi naonaga kama ni mimi na tafsiri kama unyanyasaji wa kifikra Huyu mivuno ya majengo ambayo watu wanaonyesha, hususan hawa watu popla wanaonyesha. Deep down nyumba nyingi si za kwao. Zina watu nyuma ambao wanajenga zile nyumba. Wanapewa waishi, lakini wakija mbele wanatuonyesha kwamba nyumba ni za kwao. Nigeria pale nimeusahau wimbo aliimba Davido. Ulikuwa ni wimbo ambao unaonyesha majivuno ya fedha, kama mimi nina hela si nina nini. Na ni moja ya nyimbo kwa Tanzania zilikuwa popular sana, nitafuatilia. Pengine hata kesho nitakuja kuleta kumbukumbu.
Ndio.
Nigeria ulifungiwa kwa sababu ya kwamba walikuwa wanauona ule wimbo unatengeneza unyanyasaji wa kifikra kwa mtu mwingine Ambaye hana.
ambaye hana.
Umeelewa? Kwa hiyo kwenye kuyatengeneza haya ambayo tunasema tunataka tuyatengeneze, mimi bado napaswa kurudi kuwakumbuka hawa vijana ambao wapo.
Ndio.
Vijana sasa hivi, kwa mfano sasa hivi Shadrack amezungumza Bi Doris hapa. Leo niko makini. Ni B au niweke Miss?
Ndio.
Mara uniite Dorothy, yani wewe.
Haya sawa.
Shavurugwa huyo.
Anazungumza kwenye engo ya kusema kwamba anawaza kwenye umri wa kwake, rais wa kesho ni nani? Anawaza kwenye umri wa kwake waziri mkuu ni nani? Mzee, mimi Kassim Majaliwa nimemuona kabla, umenielewa?
Okay.
Kabla hajawa waziri, yani hajawa mbunge, umenielewa?
Hajawa waziri mkuu.
Si alikuwa mwalimu?
Ndio.
Tumepata kusoma, umenielewa? Lakini nje ya hilo, ukija kwa Mama Samia, anagombea ubunge Zanzibar, tunamuona. Anakuja kwenye bunge la katiba la Warioba, umeelewa? Tunamuona na umakini, na ndicho kipindi ambacho mkuu wa mkoa wa Arusha sasa hivi Paul Makonda aliweza kama kumtabilia, umeelewa? Sasa ni watu ambao unaona wamejengwa kama kwenye misingi fulani. Jana wakati tunazungumza na mchungaji Msigwa alizungumza kitu kimoja kizuri sana. Akasema unavyotaka kuwa kada wa chama cha siasa, uwe kada wa chama cha siasa mwenye maslahi ya kujenga hoja, sio kupiga.
Weka nukta hapo.
Jogoo la Shamba.
88.5 Shamba FM.